Ahmed, umeona usajili uliofanyika na timu nyingi sana Tanzania. Nadhani umekuwa ukifuatilia, umekuwa ukitangaza vipindi vya michezo Sports Arena na Sports Court. Umekuwa mwana michezo kwa muda mrefu. Usajili huu uliofanyika msimu huu ni usajili wa mchezaji gani ambao unasema yes, katika huu usajili hii timu imefanya vizuri sana? Nataka ule the best. Wapo, timu zimesajili vizuri of course tunajua, lakini nataka kufahamu usajili ule uona bwana huu ni wa kishindo.
Usajili bora. Of course mimi naweza nikatoa maoni yangu, lakini kuna mtu pia akawa na maoni yake. Ingawa ni swali ambalo litakuwa kuniuliza jana afu nije kujibu leo, unahitaji kutafakari kweli kweli kulijibu. Ukiangalia pengine Yanga ingepata pre-season ya kutosha, kipindi cha matayarisho ya kutosha, tungezungumza sasa hivi na wachezaji wawili mpaka watatu ambao ni usajili wa maana. Of course lazima mpaka umuone uwanjani anacheza. Naamini Yanga wamefanya usajili wa maana. Wamefanya usajili wa maana kwa wachezaji ambao wamepata, hususan eneo ambalo limekuwa likiwasumbua. Unafahamu msimu uliopita wakina Yikpe wametajwa sana, Molinga, ushambuliaji. Ukiangalia watu ambao wamewapata unawaona kabisa wana kitu wanaweza wakaofa katika ligi kuu, kama sio kuofa kwa Yanga. Sapong ukimwangalia, Yakuba ni wachezaji ambao pengine unaona wanaweza wakakupa 10 goals plus inawezekana, lakini bado timu ambayo inahitaji kusukwa zaidi. Umeelewa? Ukimwangalia Carlinhos alichokuwa anakifanya kule alikotoka, ni kitu kikubwa sana. Watu wanasubiri kumuona anafanya nini katika ligi kuu. Kwa hiyo tuweke pembeni Yanga ambayo inaweza baadaye tukasema hawa wachezaji bwana walisajiliwa walikuwa ni wa maana. Naiona Simba pia. Naiona Simba kwa mchezaji kama Larry Bwalya. Ni a very promising talent ambayo shida moja, Mzambia yule amekutana na Mzambia mwingine ambaye ni mfalme katika klabu ya Simba ambaye ni Clatous Chama, lakini ana vitu vingi sana naye anahitaji muda. Ukiangalia kikosi cha Simba ni tabu sana. Au mimi nitakuuliza swali, unadhani jinsi ambavyo Morrison alikuwa akitegemewa Yanga ndivyo ambavyo anategemewa Simba?
Hapana kabisa.
Umeelewa sasa? Kwa hiyo wana kikosi ambacho kina wachezaji wengi wamekamilika. Kwa hiyo Larry Bwalya atahitaji muda kuja kutuambia bwana ya Simba walisajili mchezaji wa maana, na yote haya yataonekana uwanjani. Lakini usajili mwingine naitazama KMC, Reliant Lusajo, mshambuliaji huyo ambaye ametoka Namungo. Kwanza niliposikia anaondoka Namungo nilishtuka. Namungo inakabiliwa na michuano ya kimataifa, alafu namwachia mchezaji kama Lusajo ambaye alikuwa anakuofa magoli na vitu vingi uwanjani. Kwa hiyo nilivyoona KMC wamemchukua nikasema wamelamba dume. Ni mchezaji mzuri, mchezaji ambaye ana muda mwingi sana wa kuendelea kuboresha kiwango chake, na hivi tunavyozungumza tayari kashaweka kambani magoli mawili. Umeelewa, kwenye mechi moja. Kwa hiyo pale bwana wamelamba dume. Kwa hizo ni sajili chache ambazo mimi nadhani ziko vizuri. Nimemsahau Bakari Nondo Mwamnyeto, bonge moja la beki kwa upande wa Yanga. Kwa ataongeza kitu akiungana na Lamine Moro. Yes, lakini pia Mugalu goal getter. Ukimtazama tu unaona ni aina ya mchezaji ambaye hahitaji nafasi 10 ili afunge goli moja. Anahitaji nafasi chache sana ili afunge goli ama hata magoli mawili. Kwa hiyo ni muda tu utadetermine kile ambacho nakizungumza sasa hivi. Hao ni baadhi ya wachezaji. Wako wengi, wako wengi kweli kweli kwa timu hizi 18. So ni kiasi cha kusubiri tu.
Kuna muda ulipita tulisikia Simba, mwekezaji Mohamed Dewji, msemaji Haji Sunday Manara akisema Simba bwana haina level za timu zinazoshiriki ligi kuu Tanzania bara. Simba inatakiwa ishindane na kina Al Ahly, Simba inatakiwa ishindane na TP Mazembe. Mpaka sasa hivi tunaweza tukaprove maneno ya Haji Manara na mwekezaji wa Simba.
Ukiniambia mimi, ukiniuliza swali, mke wako yukoje? Nakwambia mke wangu mzuri sana, mzuri kuliko wanawake wote duniani. Of course ndo maana akawa mke wangu. Na lazima utasifia cha kwako kwa sababu umewataja wahusika wa klabu ambao umeitaja. Si umeelewa? Simba hawezi kusema kitu chochote kibaya. Of course wanaweza wakawa na mipango madhubuti ya kuifanya ikawa klabu kubwa. Lakini kwa my opinion mimi napenda kushuhudia. Seeing is believing, wazungu wanakuambia. Ni kiasi cha kusubiri. Kuna wakati unaweza ukazungumza una miemko.
Bwana mimi hamna mtu ananiweza bwana. Kumbe wa kawaida tu.
Ahmed, hapo una maana gani? Subiri kwanza. Hapo unamaanisha nini? Unaweza ukazungumza kipindi una mihemko.
Kwa maana ya kwamba wataalamu wa saikolojia nakwambia usitoe your opinion wakati una furaha sana ama una hasira sana. Umeelewa? Unaweza ukatoa opinion ambayo itakujia kujicontradict ama wewe mwenyewe kujiingiza katika eneo ambalo pengine hukupaswa kuingia. Ukiwa katika hali ya kawaida unaweza ukatoa a fair opinion. Sijui umenisoma. Kwa hivyo kusema kushindana, of course tunaamini hilo kwa level ya Tanzania. Ukihitaji ya Simba ni klabu ambayo tayari imeshapiga hatua kwa siku za hivi karibuni ambayo vilabu vingi hawajapiga. Kucheza robo finali ya ligi ya mabingwa barani Ulaya sio mchezo. Umesoma lakini. Kwa hivyo wanaamini wanastahili kuwa katika chumba kimoja na Al Ahly, which is very very true. Hiyo ni sahihi kufikiria hivyo. Issue inakuja tunaifanikishaje hili? Umeelewa? Ndio itakuwa determined sasa na hizi sajili ambazo zimefanyika na baada ya michuano ya kimataifa kwanza. Umeelewa? Yes.
Mimi nilikuwa na top scorer lakini nataka ni switch kwanza kwenye masuala ya michezo, tuje kwenye maisha ya kawaida bwana, kwa sababu baada ya michezo pia kuna maisha ya kawaida ambayo tunaishi, si ndio? Ahmed, nataka kufahamu unatumia mitandao ya kijamii Instagram, Facebook.
Yeah.
Facebook upo kwanza?
Yeah, Facebook nipo ila account yangu haipo active sana.
TikTok.
TikTok nipo pia.
Kitu gani upendi katika mitandao ya kijamii sasa hivi?
Bwana kitu hamna kitu kina kera. Of course ukishakuwa a public figure, mtu ambaye unafuatiliwa na wakati wote huwezi ukasikia kitu ambacho unakipenda. Bwana, comments zinakera. Comments zinakera. Na ndio maana inafikia kuna wakati ni bora usizisome. Umeelewa? Unatamani watu wakati kabla mtu hajaandika kitu akitafakari, tunarudi nyuma sasa pale pale. Mtu alikuwa katika state gani of mind? Alikuwa na hasira ama alikuwa na furaha? Kwa hiyo utajikuta tu umeandika. Ukiwa na furaha utaandika, ukiwa na hasira, kwa sababu mimi nimesema pengine jambo ambalo linakuudhi na mwisho wa siku ukifuatilia linaweza likawa ni ukweli. Sio, umeelewa? Kwa comment ndugu yangu, kuna comment inaweza ikakuharibia siku nzima. Katika vitu ambavyo natamani watu wangekuwa wanavifikiria kabla ya kufanya ni kucomment, especially kwenye post ambayo mtu ameandika kwa uwezo wake wa kufikiria, lakini pia kwa mtazamo wake na ni eneo lake, na mwisho wa siku ile ni page yake. Umeelewa? Anaweza akafanya anachotaka ili mradi tu asivunje sheria za nchi. Kwa hiyo mzee wangu, comments bwana, mimi zinanikera sana.
Sasa Ahmed, kwenye
Ndio maana sasa hivi sizisomi kabisa.
sana.
Aso sana kabisa kabisa kabisa.
Kwa hiyo wanao comment wanajisumbua.
Ukicomment vitu vya kijinga mimi siwezi kuipata.
Okay, sasa Ahmed, kwenye simu pale tunazo application nyingi sana. Ikitakiwa tufute moja kati ya WhatsApp, Instagram. Tunafuta ipi? Yaani tusiwe nayo kabisa.
Kati ya no, bwana,
Tufute kabisa.
Kati ya WhatsApp na Instagram. Swali zito, gumu. WhatsApp naitumia.
Kwa bora tufute Insta.
Yaani kabla hata tujazungumza hapo unaweza kuta tumeshawasiliana kwa WhatsApp. Hapana, Instagram ndo hatari kabisa. Unaweza ukawa umefunga macho ukajikuta umeingia kwenye application ya Instagram. Kwa hiyo lazima ifutwe moja, haziwezi kubaki zote.
Lazima moja iondoke hapo.
No. Bwana we. Of course kwa sababu kuna pengine kuna applications nyingine ambazo zinafanana na WhatsApp. Tu bora tu iondoe tu hiyo.
Bwana Ahmed
Utatumia muda mrefu sana kuwashawishi watu, bwana mimi niko huku nitumie ile picha kwa kutumia Telegram, sijui Imo, watu washasahau most of the time. Kwa hiyo bwana tuiache tu Instagram kama ilivyo.
Bwana Ahmed amechagua Instagram. Siku hizi bwana watu wengi sana wanaokula chips hasa watoto wa kiume. Utasikia mwanaume wa daa yule. Hivi Ahmed, chips ni bora sana kuliko wali.
Mimi bana napenda wali maharage mzee wangu. Mimi napenda wali maharage.
Kuliko chips.
Kabisa.
Na chips huli.
Nakula. Nakula siku hizi, unajua nimeoa. Kwa hiyo most of the time kuna wakati zinakuwa zinapikwa pale pale nyumbani, lakini mtaani kuna chips vumbi, unajua zile. Na wakati ukiwa unasoma kwa maana ya chuo, unaanza kazi bachelor, Ni msosi ambao siwezi nikakudanganya nikikwambia nilikuwa sili kabisa. Nilikuwa nakula sana, lakini sio mzuri sana kwa afya yako, umeelewa? Kwa sasa hivi mimi ukiniuliza, mimi nitakwambia bwana ya ubwabwa cha mtume hatari. Hatari kabisa. Ingawa kuna mashabiki wa chips, kuna watu ambao wanakula chips throughout mzee, yani wiki nzima. Ni kwa sababu tu hakuna ile miundombinu ya kusema atapikiwa labda. Ndio hivyo vijana, hujaoa, wewe umeoa? Hujaoa. Kwa hiyo utabidi tu ule chips, lakini pia kuna option nyingine. Kwa nini kula chips inakuwa rahisi sana kuliko kupata wali? Unaweza ukanijibu? Ni kweli wali haupatikani mtaani ama ugali?
Kula chips ni unapatikana.
Kwa hiyo imekuwa ni rahisi sana kula chips.
Imekuwa rahisi sana.
Kwa hiyo imekuwa ni shortcut.
Shortcut.
No. Mimi siku hizi nimeacha yani.
Umeacha kula chips.
Nimeacha. Ingawa nakula mara moja moja, nimeacha.
Ahmed ananiambia ameacha kula chips. Bwana, kuna mtu aliniambia bwana unaenda kufanya interview na Ahmed. Ahmed anaongea sana, majina mengi, top scorer of all the time. Ahmed anajiita Mr International. Lakini niko na redio tu tukimweka hapa mzee wangu. Dakika 25 tu mzee wangu kachoka, pumzi imekata.
Sio kweli.
Unaweza?
Mimi naupiga mzee.
Namba ngapi?
Kwanza nilianza kukipiga namba 8.
Acha.
Kwanza nilikuwa napiga kama kiungo, naomba uweke, ikishasema kiungo mbele uweke neno mbunifu, kiungo mbunifu.
Acha bwana. Umeona sasa, kumbe maneno ya mwanangu alikuwa ya kweli.
Baada ya hapo nikavutiwa na baadhi ya washambuliaji. Mimi mshambuliaji ambaye namkubali sana ni Ronaldo de Lima, akanivutia sana. Na kufunga nikawa naweza, urefu ninao, mipira ya vichwa nilikuwa pace ninao wakati huo akiwa kijana mdogo. Umeelewa? Kwa hivyo nikahamia katika nafasi ya ushambuliaji kwa maana namba 9. Yes, hizo ndo nafasi ambazo mimi nazipenda uwanjani. Of course kwa sasa hivi unajua mambo ya kazini, ofisini na nini, muda mwingi upati ule wa kufanya mazoezi. Kwa hiyo pumzi lazima, kama unataka kwenda uwanjani wiki ijayo lazima uanze sasa hivi kuitafuta pumzi. Yeah.
Ahmed, na maswali mawili ya mwisho. Swali linalofuata nataka nikuulize na kutajia majina mengi sana ya watu. Lakini nikutajia nataka picha ambayo inakuja haraka sana kichwani mwako kutokana na haya majina nakutajia. Mimi naanza na Harmonize,
Harmonize. Nawaza Bongo Flava.
TAD,
Legend.
Baruan Muhuza,
Huyu mwandamizi kabisa.
Baraka Mpenja.
Mtu hatari sana kwenye kipaza, kwenye kutangaza tu soka, mtu mbaya sana.
Lakini rafiki yako sana.
Ni rafiki yangu sana ndio.
Kipindi unaondoka Azam TV alikuwa ni moja kati ya watu ambao kama wameumia fulani hivi, bwana tunakuombea dua nini na nini. Wewe ulikuwa unajisikiaje kipindi wenzako wanahuzunika kipindi unaondoka?
Of course ni kipindi ambacho huwa kinapita. Unajua binadamu anaweza akamsahau hata binadamu mwenzake. Mtu anafariki, baada ya muda unamsahau, sio? Kwa hiyo ni process ambayo kila mtu anapitia, lakini kuna wakati inabidi uipitie ili kuendelea kujiongezea fursa zaidi. Kwa hivyo of course ilikuwa ni njia, kwa maana ya njia yangu, na wakati mwingine ni vizuri sana ukiondoka sehemu watu waumie kuliko ukiondoka watu waseme afadhali bwana akaondoka. Kwa hiyo nilihisi kama nimefanikiwa. Nimefanikiwa kwa maana ya kuishi na watu professionally kikazi, lakini pia tulikuwa marafiki wa karibu, umeelewa? Mpaka wakati mwingine kuna mtu anasema kabisa huu ni kama ndugu yangu. Kwa hiyo ni kufanikiwa. Ukishaona umefanikiwa bwana, lazima utawaumiza watu ukitoka sehemu moja kwenda nyingine, lakini utawapa faraja kama ukifanikiwa.
Hamisa Mobeto. Tunarudi kwetu. Hamisa Mobeto.
Celebrity.
Wema Sepetu.
Ukitaja hivyo nakumbuka tu neno Miss Tanzania.
Dogo Janja.
Arusha.
Kwa nini ukimwona Dogo Janja unaanza Arusha?
Kuna wakati nimekuja Dar es Salaam kusoma, alikuwa ni kama ni mtu ambaye alikuwa anaiwakilisha Arusha. Mimi nimesoma Arusha. Yes, nimesoma Arusha. Primary nimesoma Arusha, lakini na secondary pia nimesoma Arusha. Kwa hiyo nimeishi Arusha zaidi ya miaka 10. Unaweza ukaelewa kuwa alikuwa anatuwakilisha watu wa Arusha. Nikimsikia Dogo Janja wakati ule sasa na accent ile ya Arusha, alikuwa anifanya kama vile ananirudisha nyumbani, anataja Ngarenaro, Matejo, Majengo, umeelewa? Kwa hiyo ilikuwa hivyo. Kwa hiyo nikisikia Dogo Janja, Arusha.
Yeah.
Ahmed, mimi ni kocha wa Yanga siku ya tarehe 18, lakini wewe ni kocha wa Simba. Nataka unipangie kikosi chako cha Simba kitakachocheza tarehe 18 Oktoba.
Ewa.
Tumalize interview yetu.
Hapa mimi siwezi kupanga. Naomba uniache kidogo.
Sasa kwa nini sasa?
Hapana, siwezi kupanga
Basi cha Yanga, basi kama nimekuona.
vyote siwezi kupanga. Mimi nataka makocha wani surprise tu.
Mbona Ahmed anikataa? Basi tuseme ingekuwa wewe ni kocha wa Simba, ungepanga kikosi gani tarehe 18?
Hey bwana, sasa ukiwa kocha wa Simba kwa wakati huu, of course kutoka hapa mpaka tarehe 18 sio mbali, lakini kuna muda, kuna mechi kadhaa ambazo zinaweza zikamfanya
Sio mbali sana. Kama sio 3 4.
kocha kupata mapendekezo sahihi. Lakini ukiwa kocha wa Simba kwa wakati huu hauna hata pressure ya kupanga kikosi, niamini mimi.
Unapanga tu yani.
Wewe tu utakavyoamua.
Basi hebu amua Ahmed, mbona hutaki?
Siamue. Mimi kwa kweli leo sitaamua hili swala.
Kwa nini?
Mimi nasubiri nione hiyo tarehe 18. Sitaki kupanga kikosi cha Simba wala sitaki kupanga kikosi cha Yanga.
Hivi rangi ya njano ni nzuri sana, inakuvutia sana kuliko nyekundu.
Nimeshawahi kuvaa nguo ya njano, kuwa na kalamu ya njano, nimeshawahi kutumia kalamu nyekundu, nguo nyekundu nishavaa. Unafahamu mimi ni shabiki wa Liverpool, kwa hiyo navaa nguo nyekundu. Kwa hiyo zote zina nafasi yake. Inategemea unahitaji wakati gani.
Ahmed anaimba sana nyimbo bwana. Kweli?
Kuimba nyimbo?
Yaani ukiachana na kipaji cha utangazaji nini na nini, ni mwanamuziki.
Hapana, sio mwanamuziki.
Ni nani?
Na napenda muziki mzuri na nasikiliza muziki mzuri.
Kama
Yaani muziki wa aina yote ukiwa mzuri mimi nausikiliza.
hapa Bongo miziki mizuri sana inatoka kwa nani?
Ai bwana, kama sasa hivi mimi nisikufiche. Sio kwa sababu nafanya kazi Wasafi wala nini. Nasikiliza sana ngoma za Zuchu. Hatari sana.
Zinakugusa.
Hii hatari sana. Yaani unaisikiliza ngoma mpaka unamkumbuka mkeo. Ni hatari sana unajua.
Salah,
Unajiuliza anaandikiwa na nani, lakini ukifuatilia unaambiwa anaandika mwenyewe. Kwa hiyo it's very talented na nyimbo zake zinagusa kweli kweli na sauti. Ni mtu ambaye amebarikiwa katika.
Mwanao umempa jina la Salah, unataka aje kuwa mwana michezo?
Ai bwana, mwanangu alizaliwa wakati ambao Salah wa moto, Mohamed Salah mwenyewe, the Egyptian King, alikuwa hatari kweli kweli. Na mimi nilishakubaliana na mama yake. Kwa kuna majina mengi. Of course siku hizi kuna advantage moja ya kuona jinsia ya mtoto kabla hajazaliwa. And tulijua kwamba atakuwa mtoto wa kiume. Kwa tukakubaliana na mama yake. Nashukuru, namshukuru sana mke wangu Ilham kwa kunikubalia kumpa jina la Salah. Kwa mimi nafarijika, namkubali sana Mohamed Salah. Yaani ni mchezaji ambaye kuna wakati haimbwi, lakini ni mtu mmoja hatari sana. Kuna watu watakuja kumkumbuka. So kila nikimtazama mwanangu, of course huwezi ukampangia mtoto wako kuja kucheza soka, lakini ningependa sana kuona anacheza soka na anafanikiwa kufika mbali kweli kweli.
Ahmed, mimi naomba nimalize na wewe, lakini mimi sitaki kumaliza mwenyewe kwa sababu hichi kipindi mimi nilikifungua na wewe unatangaza na wewe ni mtangazaji. Mimi naomba ukifunge tu, lakini kwanza utoe neno moja la mwisho kwa watu ambao wanakufuatilia, kwa watu ambao hawakujui, labda kwa watu ambao wanatamani wapate kipindi changu kinaitwa Sports Chamber, wapate burudani kutoka kwenye Sports Chamber. Mimi nataka umalize tu hii ngoma mwanangu.
Nimalize.
Abdulaziz. Yes.
Bwana, ulikuwa na Abdulaziz ambaye ndo alikuwa mwenyeji wangu. Mimi naitwa Ahmed Abdallah, the top scorer of all time. Ukiniita Mr International pia utakuwa haujakosea. Ni kwa nini naitwa majina hayo? Ukinifuatilia vizuri utafahamu ni kwa nini. Nilikuwa na Duma TV bwana. Kipindi kinaitwaje? Sports Chamber. Utakiwi kuikosa sana, na ili kupata Sports Chamber cha msingi wewe una subscribe, lakini una like na wenyewe wanasema ku comment. Unakuwa umemaliza sana. Ahmed Abdallah, ciao.
DX Cross.